Asante, shapoa.
Imekuwa ngumu kiasi gani kucheza dhidi ya Yanga?
Ugumu upo of course, kwa sababu Yanga kama ambavyo umeona ni timu kubwa na wametoka kwenye mashindano ya kimataifa, wana fitness nzuri, wana wachezaji ambao experience, talent. Kwa hiyo of course na sisi tulikuwa tumejipanga kwa upande wetu vizuri kuja kupambana, lakini nadhani mpira ndio jinsi ulivyo. Ugumu ulikuwa kama tulishindwa ku maintain kipindi cha kwanza vizuri. That's why approach yetu ilikuwa kidogo sio nzuri, tukawa tumekufanya makosa madogo ambayo yametugharimu. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana, approach ya mwanzo ambayo tumeingia nayo nadhani haikuwa sahihi, imetugharimu.
Unadhani Young Africans walikuwa bora zaidi sehemu gani?
Kuanzia katikati mpaka mbele of course walitunyima nafasi nadhani kipindi cha kwanza cha kutokuanza mipira, kuanzisha mashambulizi. Hicho ndio kitu ambacho nahisi kwamba kwa asilimia kubwa kilikuwa kimetukosesha nguvu ya kuweza kupambana nao kusogea mbele.
Dakika za mwisho kabisa ulikuwa nyuma kama kiongozi na ulimaliza hivyo. Ilikuwa ni mpango au ilikuwa ni nini? Na baada ya hapo mlicheza vizuri na hatimaye mlifanikiwa kufunga goli.
Kama ambavyo nimesema, tulishindwa kupata mwanzo mzuri wa kuanza kipindi cha kwanza, kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele. Nadhani mwalimu aliliona hilo na tulikosa, kulikuwa kuna wachezaji wetu experience ambao leo hawakupata nafasi kutokana na baadhi ya vitu vidogo vidogo kama vibali na leseni, ambao wao ndio wana experience kubwa na tulikuja nao, lakini mwalimu aliliona hilo kwamba tumekosa hiyo nafasi ya kutoka nyuma kwenda mbele kuanzisha mashambulizi. That's why ukaona mwalimu kipindi cha pili akawa amerudisha nyuma ili kupata nafasi ya kuanza kutoka kuanza mashambulizi nyuma kuelekea mbele. Hicho ndio kitu ambacho kwa kimerudisha nyuma.
Msemaji wenu dhamira alioizungumza hii leo ni kusema kwamba mechi zote
Wewe ni mchezaji.
Sijakuelewa, rudia tena kidogo.
Msemaji wenu alisema dhamira ya kumalizia michezo ambayo imebaki michezo 14 ni kupata ushindi michezo yote. Kupoteza hii leo kuna namna moja ama nyingine imewapunguza.
Hawezi kusema kwamba tutakuja hapa tutakuja kufungwa. Nadhani hilo ni jambo ambalo hata sisi tumekuja hapa, dhamira yetu ilikuwa ni kupata pointi 3. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao una confidence kwa asilimia kubwa sana. Lazima upate kujiamini ndipo uende ukapambane. Kwa hiyo naamini alikuwa yuko sahihi katika kuyazungumza hayo, lakini kama ambavyo nimesema ni approach ya mchezo tu ambayo imetukosesha baadhi ya vitu, na that's why umeona tumekosa. Lakini alama 42 nadhani tumeshatoka kwenye alama 42, tumebaki kwenye alama 39. Kwa hiyo nadhani mapungufu ambayo leo yameonekana na mazuri ambayo yameonekana, naamini tutarudi katika uwanja wetu wa mazoezi kwenda kuyafanyia kazi. Naamini tutaendelea kuzitafuta alama 39.
Unajua ni mchezaji mkongwe katika ligi kuu soka Tanzania bara. Umekuja katika timu ya Geita Gold Zoful Hal. Unaambia nini kama Ken Gold Zoful Hal? Unaambia nini wachezaji wenzako?
Kikubwa tuendelee kupambana kama ambavyo nasema kila siku. Sisi tumekuja kuongezea nguvu katika dirisha dogo na naamini nguvu yetu inaendelea kuonekana, japo imeonekana leo katika timu kubwa ambayo ina experience tumeweza kupoteza, lakini naamini tunaendelea kupambana kama ambavyo nimesema, tumebakiza point 39 katika michezo 13. Kwa hiyo naamini tutaendelea kurudi, tutaendelea kupushiana wao na sisi. Kikubwa ni kuendelea kuhamasishana kwa asilimia kubwa sana, na sisi tupo kwa ajili yao, tunaendelea kuhamasisha. Bad luck hii imepita, lakini tunaangalia mchezo mwingine unakuja, nadhani tutacheza Jumamosi au Jumapili na Fountain. Nadhani tunaenda kutafuta alama 39 kuanzia huo mchezo.
Unaiona wapi Ken Gold?
Bado tunaendelea kupambana, bado tupo na tunaendelea kupambana, hatujakata tamaa mpaka tone la mwisho. Tunaendelea kupambana zaidi. Naamini tukiendelea kupambana kama ambavyo tumepambana leo, naamini kwenye timu ambazo tuko nazo katika level ya kawaida katika wastani wetu, naamini tutapata matokeo na timu tutaibakiza.
Shukrani sana.
Asante.